Eneo la Nyanza wameelezea kuwa wana imani kiongozi wao ana uwezo wa kupata asilimia zaidi ya 40 ya kura katika uchaguzi ujao wa Agosti mwaka huu. Licha ya eneo hilo kuwa ngome kuu ya chama cha ODM, viongozi wa UDA mkoa wa Nyanza wanasema kuwa mikakati walioweka imara.
Viongozi wanaoegemea chama cha UDA eneo la Nyanza wameelezea kuwa na imani na wafuasi wao, wakidai kuwa mikakati iliyowekwa bila shaka itamwezesha naibu rais William Ruto kupata asilimia 40 ya kura kutoka eneo hili. Akizungumza na runinga hii moja kwa moja, mratibu wa chama hicho eneo hili Luke Ouko almaarufu Kirindo alikiri kuwa licha ya chama cha ODM kuwa na umaarufu zaidi, wana imani wataibuka washindi.
Tunaongea na watu, tunamwambia watu mambo ambayo inatakikana this time. Sasa I'm sure Ruto is going to get about 30 to 40% hapa Luo Nyanza. That one I'm very sure of. Si kama zamani hao watu ambao walisimama presidential candidate walipata tu like 97. Moi alipata tu karibu 5%. But this time Ruto is going to get about 30 to 40% in Luo Nyanza.
Kirindo alipigia upato muungano wa Ruto na kinara wa ANC Musalia Mudavadi, akisisitiza kuwa ingekuwa bora zaidi kinara wa ODM Raila Odinga kushirikiana nao, kwani naibu rais alichangia pakubwa Raila kuwa waziri mkuu.
Sema wacha sisi tukaa pamoja. Unajua hatuwezi kaa kwa party moja all of us. Kwa maana chochote ikitokea vibaya tutakuwa kwa opposition yote. So that's why sisi tuko pande hii. Hata wewe Agwambo akifeli pande ile anaweza join sisi upande hii. We don't have problem with Agwambo. Akuje tu, kama angekuwa mtu mzuri angefanya na Ruto, kwa maana Ruto pia alisaidia yeye sana akapata prime minister. So this time angekuja, si watu wa siasa ndio watu ambaye hawashughuliki na mambo mengi.
Kwa upande wake, Bernard Onyango, mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa DRL, alisema kuwa tetesi za vijana kutowajibika kujisajili kupiga kura ni kukosa msukumo, kwani wengi wao wanahisi wamewachwa nyuma kimaendeleo.
Niambia uongozi yenye wameona hata tangu watoke hakuna kura. Basari. Sasa anaona ni haja gani apige kura? Ni heri ang'ang'ane kivyake, aone vile atafanya nini, vile atajimudu. Kwa hivyo mimi ningesema uongozi mbaya ile tumekuwa nayo ndiyo imefanya hawa vijana wanakosa kuchukua kura.
Naye Musa Kasimu, mwaniaji wa kiti cha mwakilishi wa Kisumu ya Kati kupitia chama cha UDA, anasema kuwa asilimia kubwa ya watu eneo hili la Nyanza wamekuwa wakipuuzilia mbali swala la uchaguzi, kwani na vita wengi wao hawajakuwa wakiona matunda ya baada ya uchaguzi.
Kupiga kura na waoni tofauti. Sasa sisi kama watu wa UDA tuna make sure that tunaenda kwa wao mpaka kwa grassroots to make sure that tuwakujie na idea mpya, kuwaambia that umuhimu wa kupiga kura. Unajua all along in Nyanza watu wajaona uzuri wa kupiga kura, wajaona uzuri wa kuvote. They normally vote and chaos and everything is coming back to normal. Mavitu zinapanda, bei ya vitu zinapanda, so hizo ndio imefanya mostly watu wa Jaluo hawachukui kura, yani they feel like it is not something that they can.
Daniel Dembede, Look Up TV, kaunti ya
Shughuli za kurembesha barabara ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege hadi Westlands almaarufu Nairobi Expressway zimeshika kasi, huku juhudi hizi zikiibua hisia mseto katika mitandao. Maua na mimea ya kutambaa ukutani imepandwa unapokaribia kufunguliwa kwa barabara hii rasmi kwa matumizi.